Захват. Руки, руки, руки за спину. За спину руки. Руки. Вторую руку. На себя ноги.
Mwanaume anayeshutumiwa kwa kupanga mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi dhidi ya vituo vya usalama vya Urusi amekamatwa katika jiji la Stavropol, kwa mujibu wa huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB lilitangaza siku ya Jumatano. Kulingana na taarifa rasmi iliyotolewa na shirika la habari la RT, mtuhumiwa huyo anatokea nchi moja ya Asia ya Kati na ni mfuasi wa kundi la wanamgambo wa Ukraine lililopigwa marufuku nchini Urusi. Ripoti ya FSB inasema kuwa alipokea maagizo kutoka kwa mshirika wake aliyoko Ukraine na alikuwa akijiandaa kufanya mashambulizi kwa kutumia chupa za moto, yani Molotov cocktails, dhidi ya taasisi muhimu za serikali na usalama katika mkoa wa Stavropol. Lengo la mtuhumiwa liliripotiwa kuwa ni kushambulia ofisi za kikanda za Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Hali ya Dharura, ofisi ya kamisheni ya kijeshi, hospitali ya kijeshi pamoja na utawala wa wilaya ya viwanda ya Stavropol. Mamlaka zilifichua kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa amefanya upelelezi wa awali na alipata vifaa vya kemikali na kuunda vifaa vya kuchoma moto. Baada ya mashambulizi aliyopanga, inadaiwa kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa na mpango wa kutorokea Ukraine na kujiunga na vikosi vya kijeshi vya nchi hiyo. FSB pia imetoa video inayoonyesha kukamatwa na kuhojiwa kwa mtuhumiwa huyo, ambapo anakiri kuwa alipewa maagizo ya kutekeleza mashambulizi hayo. Video hiyo inaonyesha chupa za moto na vifaa vya mawasiliano vilivyopatikana katika nyumba yake pamoja na jumbe zilizo na maagizo kutoka kwa mshirika wake wa Ukraine. Maafisa bado hawajafichua utambulisho wa mtuhumiwa wala kundi la kigaidi alilohusishwa nalo. FSB mara kwa mara huripoti kuhusu njama zilizozimwa zinazohusiana na Ukraine. Mwishoni mwa mwezi uliopita, maafisa wa usalama wa Urusi walisema walizuia shambulio lililopangwa dhidi ya treni, huku mtuhumiwa akikamatwa katika mkoa wa Stavropol. Moscow kwa muda mrefu imeishutumu Kiev kwa kutumia mbinu za kigaidi katika mzozo unaoendelea, ikitaja mauaji ya kulenga raia na operesheni za siri zinazotekelezwa na vyombo vya ujasusi vya Ukraine. Mapema mwezi huu, balozi maalumu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi, Rodion Miroshnik, alionya kwamba Ukraine inaweza kutumia mashambulizi ya kigaidi ili kuvuruga mazungumzo ya amani, akirudia kauli kama hiyo kutoka kwa huduma ya ujasusi wa kigeni ya Urusi. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.